أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa tabi'a athara yawmiddin, amma ba'd. Tulizungumzia katika vipindi vilivyotangulia Attamayuz alilmi au almaarifi, kuwa bora kielimu au kimaarifa, na bado tunaendelea na kipindi hiki. Na kuwa bora katika kimaarifa au kielimu, ni lazima maarifa yale na elimu ile iwe imejengwa katika misingi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maarifa yoyote ambayo yatakuwa hayana malengo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukutukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu na kutukuza mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, basi maarifa yale hayawezi kumsaidia mwanadamu kiukamilifu. Yaweza maarifa mengine akawa nayo mwanadamu yakamsaidia kimapato ya kimaisha, akapata maisha, lakini maarifa haswa ambayo ndiyo tunaoyakusudia yamfanye mtu kuwa bora ni yale maarifa ambayo yatakuwa msingi wake imara kabisa ni msingi wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa pana masuala mengi huwa watu wengi wanajiuliza, masala ya kuwa sasa tuanze wapi kimaarifa, tuanze kujifundisha kivipi? Kwa sababu elimu leo imeingizwa katika mitaala ya kubanwa sana maarifa ya kihakika, ili watu wawekwe mbali na dini yao, na ikiwa watajua dini basi wawe watajua mambo ya juu juu tu. Ukweli wa mambo, kuifahamu Qur'ani kiuzito. Nitakupeni mfano, na hili litatosha kukuonesha kuwa sisi sote tunahitaji kujishikamanisha na kitabu cha Mwenyezi Mungu tukisome vizuri. Tafsiri ya mwisho ambayo ilitolewa, tafsiri al-mawdhu'i, mawsua ya tafsiri al-mawdhu'i al-Qur'an, imeandikwa mijalada 36. Mijalada 36 yanazungumzia maudhui ya Qur'ani peke yake. Wale watafiti ambao walijishughulisha katika kuandika ni karibu 166 waloshirikiana, na wao wameangalia janibi za qiyam na akhlaq na adabu zaidi. Je, tukenda kuangalia upande wa kisayansi tutatoka na mijalada mingapi? Kwa hivyo sote tunahitaji kurudi kuanza upya wa kuangalia taaluma zetu, namna gani tutakipa uzito kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika taaluma zetu, na namna gani tutaipa sunna ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi uzito katika taaluma zetu, na namna gani tutakuza tabia njema na akhlaqi mzuri katika taaluma zetu. Sababu haya matatu yakipatikana, basi tutaweza kurakibisha mambo mengi katika maisha yetu. Kwa hivyo kuna dharura ya sisi kukaa chini na kufikiria upya, kuangalia namna gani taaluma zetu zitakuwa ni za kisawasawa, taaluma zetu zitakuwa na mustakbali wa kujenga ule uzuri tunautaka katika maisha yetu.
تحيتي تبتدي
Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na busara katika kuangalia mambo yetu ili tuwe na mwelekeo wa kisawa.
نبي السلام محمد عليه السلام.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا. أنا مسلم لا أعتدي، لا أرضى بهتانا، بالخير قد مدت يدي صدقا وإيمانا.